Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia mwigizaji na mfanyabiashara Joyce Mbaga almaarufu kama Nicole mwenye umri wa miaka 32 kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Hayo yamebainishwa na kamanda wa polisi wa kanda ya Dar es Salaam Jumanne Muliro wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kuwa Nicole amekamatwa leo akielekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kusafiri kuelekea Lagos nchini Nigeria.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025 lilimkamata mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Joyce Mbaga au maarufu kwa jina la Nicole kwa tuhuma za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, lakini kufanya biashara hii ya kuanzisha magrupu na kukusanya pesa kinyume na sheria ambazo zinahusiana na masuala ya kifedha. Matukio haya yametokea maeneo tofauti tofauti katika jiji la Dar es Salaam na wakati mwingine nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kuhamasisha baadhi ya watu, akianzisha magrupu mbalimbali na kuweka majina hewa kwenye magrupu hayo kwamba wanachangia pesa na baada ya muda mfupi basi utapata kiwango kikubwa cha pesa, swala ambalo baadaye anakuja kutopatikana kwenye simu na kupotea na pesa ambazo watu wamechangia. Mtuhumiwa huyu Joyce Mbaga Nicole, mpaka muda huu kwenye hatua za awali watu zaidi ya 16 wamejitokeza kumlalamikia na kuchukuliwa pesa zao katika mfumo huu ambao ni wa kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu katika mazingira ambayo nimeyataja. Hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuishirikisha ofisi ya mashtaka zinaendelea ili kuona ni jinsi gani mtuhumiwa huyu atafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria ikiwa ni pamoja na mahakama. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kutoa tahadhari kwa wananchi kuchukua tahadhari ya kujiunga na magrupu wasioyajua au kujiunga na linki mbalimbali wanazotumiwa wasiozijua, hasa zile ambazo zinawatamanisha zikiwa zinawahamasisha kuona kwamba wakijiunga na michezo hiyo wanaweza wakapata kiwango kikubwa cha pesa na faida kubwa. Swala hilo likikufikirisha na kukifikisha kwenye kiwango hicho, ujue karibu unatapeliwa au pesa yako inachukuliwa kwa njia ya udanganyifu.